Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wala tuassir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min marijin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya MZIMLE, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Wasikilizaji wangu na vipenzi vyangu, uhiyikum bitahiyati lislam, na wamkua popote mliko kwa mkuzi la amani yoyote, namna ulivyo popote na dini ulio, na kutakia amani kwa siku ya leo na usikilizaji mwema wa kipindi chetu cha Sauti ya MZIMLE tukipendacho, sauti hii yenye ilmu na manufaa na faida ndani yake. Na vile vile kama kawaida yetu, usikikose kipindi hichi kinapokuwa hewani, katu usikikose, usipitwe na kipindi hichi kinapokuwa hewani kwa njia ya live ya moja kwa moja. Na ukiwa umepitwa kwa bahati mbaya, basi ingia YouTube, andika MZIMLE Kaimu Idarus, search MZIMLE Kaimu Idarus, huko darasa zote na kazi zangu ziko live, zimerekodiwa na utazipata huko, utajua mengi ambayo ni ya kupaswa kujifunza na kuelimika kwayo. Nawapenda sana wasikilizaji wangu na watazamaji wangu popote mliko ulimwenguni, hapa duniani hivi sasa, katika wakati huu tulionao, tuliwezeshwa na Mungu na majaliwa yake. Wenzetu hawakujaliwa, kila ambaye hakujaliwa, lakini sisi tujaliwa, ingawa tutaisikia sauti hii ya MZIMLE hivi sasa tupate manufaa nayo. Kabla ya kuingia katika mada yangu ya leo, ningependa kwanza kuwajulisha wasikilizaji wangu na watazamaji wangu kuwa katika kupata mtu ni kwenda kuyafata yale au kuyafanya yale tunayoyaelimisha kwenye kipindi hichi na kujishughulikia vilivyo. Usipitwe na wakati, usipitwe na wakati, jitolee, ujisaidie, ujitetee, ujitafutie kwa njia zako mwenyewe bila kutaka msaada wa kupewa, kuomba au kufanya nini, kuzundugwa kwenye kuajiriwa kazi ukadhalilishwa. Na siku zote mwenye faida katika hii dunia ni mwenye nacho au bosi mwenye kuandika watu kazi, lakini mwingine lazima atadhalilika, ataumbuka na ataumia kwa muda ule ambao yuajitengezea kidogo, lakini amtengezea mwenye kazi kikubwa. Utaona mamilioni ya pesa yaingia kwa tajiri au bosi, wewe wapewa kile chako mlichoaidiana mshahara wako, hata ukatengeza milioni 20 au milioni 40, madamu kwenye mwezi mliweka mkataba wewe na bosi wako, kwa hiyo utalipwa 20,000 au 25,000, utapewa hiyo hiyo. Hakuna hati bosi ya kuonea huruma, kilichoingia safarini kingi, basi na kuongezea mshahara wako nitakutoa hapo uliko katika 25,000 mpaka 200,000. Aa. Mara nyingi sana wafanyaji kazi huwa watajirisha mabosi. Anayepata faida mwenye kazi au mwenye mali, wewe mwenye kumshughulikia yeye wapata kichache kidogo, na tena vile vile cha masumbufu na masundugo. Saa nyingine mpaka uambiwe hivi, sijui twakukatia hichi, sijui kuna hasara ilitokea hivi, upati hichi, Na mara nyingine pia pengine hata ucheleweshwewe mwezi huu usipewe mshahara kwa mwezi ujao, kwa maumbufu tu, yani kuonyeshwa unyonge tu, kudhalilishwa. Na kwa vile wewe si mwenye nacho, wewe ni mwenye kutegemea mwenye nacho. Unapomtegemea mwenye nacho, mwenye nacho ana khiari yake naye, japokuwa saa nyingine kuna hizo sheria na mikataba, lakini utupiliwa mbali. Ikawa sasa wewe ni mnyonge, basi mnyonge msonge. Ikawa sasa wasongwa, wafanywa kila aina ya nini hii ya makuruhu na kila aina ya pata tabu, kisha ndo mwisho upewe. Hasa jambo muhimu sana, kila mtu aombe uwezo, aombe kupata yeye. Na pia natoa naswaha kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu, wale wenye nacho, mabosi matajiri, wasiwatese wale wafanyikazi, wasiwatese wafanyikazi wao katika mishahara, katika malipo na katika nini, kugawanya. Utaona saa nyingine watu wateza deal pamoja, mimi nauza kiwanja changu, mimi nauza nyumba yangu, alafu wewe nitafutie mteja, ukipata nitakupa pesa fulani. Haya, huo ni mkataba. Mtu akishapata ile pesa, ushamletea mteja, nyumba ishanunuliwa kama kiwanda au gari, akubadilikia sasa, akwambia siwezi kupa pesa hizo bana, mimi na mimi mwenyewe nimepata tabu kutafuta hii biashara. Usione mimi nilispendi hapa na bado nadaiwa huku na mwanzo alikuwa hakusema maneno kama hayo, kudaiwa huku na kule. Sasa ampata pesa, roho ibadilika, na vile vile kukuja mengine kwenye roho, na vile vile wakumbuka mengi, kwa akikupa wewe hicho kidogo pia yeye ampungukiwa, na hali yeye atakuwa na kingi, lakini hicho kidogo kitamtoa roho yeye, hata kama mwenye pesa. Na ndio kaambiwa mwenye pesa hakinai. Kweli kabisa, kweli bosi hakinai yeye, hata kama waingia mfereji, yani katika mpira wa mimina tu pesa, yeye bado kwake bado ataona bado hajapata pesa, ataka pesa zaidi na zaidi. Na pesa ukizitaka sana huwa za kupeleka mahali mpaka hata humfikirii mwenzako aliye chini wako, wala hui na huruma na wafanyikazi wako. Sasa hawa mabosi wengi watakiwa wawe na huruma na wafanyikazi wao. Kwa sababu hiyo, wewe saa nyingine kuna mambo wao wakuwezesha kwa nguvu zao na kuwa katika ofisi yako, kuwa katika biashara yako, kukuletea mteja wankuwezesha, ndio wewe sasa wafanya biashara. Je, kama yeye hakulifanya hilo na wewe mwenyewe ulijaribu halikuwa, na utamwona bosi gani mwenye kuendesha kazi ofisini peke yake au ofisi yake ankaye tu peke yake? Lazima atahitaji wenzake wa kumfanyia nini, kumwendeshea kazi, kumsaidia majukumu. Haya, ukishapata pesa wenzako si wenzako tena. Sasa wajifanya wewe waona mbali, usoma sana, wewe mtajiri, wewe si class yako wale watu, wewe una high class, wewe ni mtu bora. Ondoa mambo kama hayo. Kwa sababu gani? Wewe wajivunia kibri, kisha wajivunia nini? Wajivunia choyo, alafu baadaye wadhalilisha mtu ambaye ni mwenzako. Kuna leo na kesho pia utahitaji na wewe kwake, ushaelewa? Utahitaji kwake, alafu wewe wamfanyia nini? Na ndio kuna bwana mmoja alikuja kwa kazi, mimi naacha kazi, bosi wangu alipa stress, mimi naacha kazi. Alivyoacha kazi yule bosi ofisi kaanguka kikazi mpaka lazima mtafute kwa lazima yuwamtaka, lakini yule bwana naye Mungu alimjalia, alipitia kwangu, nikamwombea Mungu na nikamfanyia mambo nilomfanyia, akiwa hata kazi kule tu akashika kazi kwengine. Sasa yule bosi kumtafuta tena mara pili ili amwandike kazi, kazi ya ofisi yaanguka, kazi yake, akawa too late, too late. Mwenzake ashapata kwengine tena kwenye maana na anthaminiwa na bosi aliyoko, na hakuna maudhiko na mastress na unyonge aliyokuwa akifanywa huko alikokuwa. Sasa yule bwana akabakia kujuta, hata kama atapata mtu mwingine, si kama yule mjuzi wa kazi alikuwa na mazoea na kazi na yuaijua. Ikabidi sasa yule bwana azidi kuporomoka mpaka mwisho akafunga ile kazi, ikawa sasa yamshinda. Kwa sababu gani? Kulikuwa na stand, kulikuwa na uti wa mgongo, kulikuwa na nguzo maalum ambayo ilikuwa yamsaidia yeye. Hakuionea umuhimu, akaifanya nini? Akaivunda au akaifanya nini? Akaiondoa. Sasa baada ya hayo ndo wakuta mtu saa ingine yuwaporomoka, hata saa ingine anasema narogwa, kumbe hata kurogwa. Wewe umvunda nguzo muhimu katika nini? Huelewani na kila mtu kwenye kazi yako, na watu hata wakielewana na wewe, huelewani na watu, na wewe ukielewana na watu pia waelewana kwa haja yako, ikiisha tu wafanya watu hawana maana tena. Kwa hivyo hii yasababisha saa nyingine usione kila mtu atakuwa pengine atakuabudu akuite Mungu, pengine akiata kazi kwako atakwenda kufanya ndaa, au usiwe na imani kama hiyo. Na kutahadharisha wewe bosi, wewe mwenye mali au mtajiri, usiwe na imani hiyo kuwa pengine wewe ndio Arrazak.
Kwa kuwa wewe mtu akiondoka kwako ndo hatokula tena wala hatopata tena, aweza akapata palipo bora kuliko kwako. Bora apitie kwenye njia zetu, anitafute mimi MZIMLE, anitafute mimi Mfalme Kaimu na matabibu wanaojua kazi, atengezwe. Pengine akitengezwa aweza kuja kuwa na kazi yake hiyo yako, mkashindana biashara. Shaona bwana mmoja pia alimtengezea, kisha akaenda akafungua kampuni kama ya bosi wake. Sasa bosi wake walia ati hasidi mkubwa, aliona mimi nafanya biashara na kuja kufungua biashara hiyo tena, ikawa kwa yule mwingine ambaye yeye alikuwa mwandika kazi akamfuta akamdhalilisha, nilimtengeza mimi kazi zake, sasa mambo yake nyota ya ng'ara bwana, mpaka ikawa sasa wakaja wateja kwake, hawendi tena kwa yule bwana, watoto wamkimbilia huyu kwa sababu ana mdomo mzuri wa kuzungumza na ana ujali wa kujali watu, na biashara yake ameiweka nini, ameiwekea sifa nzuri. Sasa ikawa watu wakimbia kule, wapita kwake, waja kwa huyu bwana vanuna, yakasirika sasa, akaenda paka akatafuta njama za kumfanyia mwenzake, hata kwa na manispaa, kuambia manispaa yule hana leseni, yule sijui afungwa biashara, haifai biashara yake afungue pale, na njama zake kule kwenye municipal ana watu wake. Sasa ikawa wale watu hati wataka kumtia stress yule, amwambie funga biashara, sijui wewe huna kibali, sijui ni wataka kumtisha maneno fulani. Lakini ilikuwa mimi nishamwelekeza mpaka njia za kisheria pia, ashatengeza vibali na kila kitu, na nishamkabidhi mtu mheshimiwa fulani amweke himaya, amlinde. Wale wadogo wadogo manispaa kwa wajue ndamtia stress, wakaitwa wote ofisini, wakaambiwa komeni na ule mtu, shikeni adabu yenu, tafuteni kazi, msitafute nini, msitafute bazi. Hali hata mengine hayawahusu nyinyi, vita wa yule na yule nyinyi mwaingilia kwa sababu nyinyi mwajuana na yule, mwamtetea, mwataka kumvunda huyu kwa sababu mjenge yule au mumpe nafasi yule, wakati huyu mwenyewe anjifanyia naye pia apate nini? Apate riziki yake, naye pia mwenyewe awe bosi, amiliki na andike watu kazi na asaidie watu kuuza yale mambo zile kile kinachouzwa pale. Sasa ikawa wakatayari wale wakaenda kumwambia yule bwana, usimchezee yule bwana, anshika moto wa spaki bwana. Anshika nini yule bwana, ana wakubwa bwana. Tulipokuja kumtisha tulimpigiwa simu tukaitwa ofisini tulisomewa kweli. Kwa hivyo hataki tena kwa bana, mambo yako hayo fanya mwenyewe, sababu utatufanya sisi tufutwe kazi, alafu wewe utakuwa na kazi yako, sisi hatuna kazi. Hatutaki tena mambo ya kumtia mtu stress, ututume utupe sijui shilingi 200 200 kila mtu, tukamtie jaka, tukamtie sijui hofu, tukamuondoe pale mahali. Hatuhusu hayo. Akaola huu na hasara juu. Ikawa sasa mwenzake afanya kazi kweli kweli, mashallah, wateja, biashara ifunguka. Yeye ankaa dukani asoma gazeti, hana kazi, akichoka asoma msahafu Qur'an, ana Qur'ani yake msahafu pale asoma mpaka jioni, aingia afunga duka lake, hana alichouza isipokuwa labda kimoja au viwili. Mwenzake amimina pesa za siku nzima, anaokota wateja, anaokota contract za watu, analetewa biashara apeleke kwa maboksi. Ikawa amfunguka, na mpaka leo yule amfunguka, huyu nilimtengeza mimi kazi, yule maskini arudi nyuma, abidi atafunge ile kazi, haezi ile kazi, haiwezi. Roho mbaya haimfidishi mtu, haimpi mtu faida, yamdhalilisha na yamfanya mtu kwa nini chini ya chini ya walio chini, kisha baadaye waanguka kabisa. Chelewa. Kuwa na roho mbaya si kuteleza, ni kuanguka, ukaporomoka kabisa, ukalala flat. Sasa ikawa tena urudi nyuma. Kuwa na roho nzuri yatengeza mambo na yaleta watu wakawa na sura kwako na ikajitengeza biashara. Watu wengine wasema, oh, Kaimu MZIMLE, nitengezee biashara yangu mimi, nikiuza sipati faida, napata hasara, mimi siendi mbele, sijui nini. Saa ingine anachunguza hata si kwa sababu anroba, kwa sababu ya mdomo wake na hajui kukaa na watu. Wale wale wanaonunua, wewe ndio hujui kuwaenzi na hujui kuwafanyia undugu na kushirikiana nao kiubinadamu. Wewe jeuri kwenye biashara, wewe una mambo mabaya kwenye biashara, na wewe vile vile una kiburi ndani ya biashara. Saa nyingine mtu akwambia pengine mimi ninapungukiwa na kitu kidogo nitakuletea kesho, wamwambia neno ambalo hata si la kibinadamu, wamtukana haswa, chelewa. Sababu ya kumwambia ikiwa wataka uniletee pesa zangu kesho, nikupe mali leo, mlete mamako kwanza nilale naye. Haya. Mtu akwambia ati wewe kwa sababu ya mkopo wa siku moja leo na kesho, basi akutusi mamako, ati huna maana kwa kuwa wewe wataka bure. Kwa hivyo ukiwa wataka bure, mlete mamako nilale naye ndio nikupe bure. Ashakutukana tusi kubwa, kesho wewe waenda kwenye biashara yake kununua kweli, sio tafuta mtu ambaye ana maneno mazuri. Hawa wafanyabiashara wengi hawa wana khiana. Wafanyabiashara wengi sana wana khiana.
Shaelewa? Saa ingine wajivuna kwa biashara zao, saa ingine wajisikia kwa biashara zao, saa ingine watamka maneno mazito na mabaya kwa biashara zao, saa ingine wafanya madharau. Au na yeye pengine ndiye yeye, hakuna mwingine kama yeye. Kumbe wako tele ambao waweza wakaja wakaifanya kazi hiyo uifanyayo wewe kama vile ufanyavyo wewe, ikiwa ni ofisi, ikiwa ni duka, ikiwa biashara, kunao watu wakaja wakafanya bora zaidi, wakawa na midomo mizuri, wakawa na kipimo kizuri. Ushaelewa? Pia saa ingine watu wakimbilia katika kipimo, kwa sababu wengi katika hawa wafanyabiashara siku ya Kiyama watachomwa kwa sababu ya nini? Asema ya ibn Adama idha kanat al-umarau yadkhuluna nara biljawri wal arabu bilmasiya wal ulamau bilhasad basi watujara bilkhiyana. Na hawa wafanyabiashara nao wataingia motoni siku ya Kiyama kwa kule kupunja, kule kufanya jeuri zao na kuzuia kipimo. Wanakhiana sana. Si khiana tu za kupima ratili haijatimia au vitu kudanganya hii yauzwa pesa nyingi na si pesa nyingi. Na kuna khiana za maneno pia za ukosefu wa adabu na matusi ambazo saa nyingine pia zamfanya mtu akarudi nyuma kumtaka yeye kuja kununua kitu dukani kwake au katika ofisi yake. Watu saa nyingine hata waringa, kama matajiri waringa kuandika watu kazi, waona ye wao wakubwa sana na wao mabosi, basi kuna watu huringa kuandikwa kazi na wewe. Kuna watu ambao akiambia nenda fulani mahali fulani kutengeneza kazi, kuna nafasi za kazi, nenda ka apply wewe waweza, asema mimi sijisikii, sitaki hata kuwa na yeye. Sasa hii watu waringa kama unavyoringa wewe mwenye biashara, na ulivyo na khiana nyingi, au wewe tajiri au wewe mwenye mali au wewe bosi. Jaribuni muangalie saa nyingine kuwa wewe unayemiliki si bora kama anayekumilikia. Yaani wewe bosi si muhimu, huna ubora wowote juu ya yule ambaye umemwandika kazi na yeye ndiye aiendesha kazi yako. Sababu yule wewe kama gari na yule matairi. Wewe kama gari na yule matairi. Hebu niambie wewe, gari ikifanya jeuri, ikitoa matairi, sema yataki matairi, alafu ijingurume kweli, lakini itakwenda wa? Haiendi mahali. Kinachofanya gari ikienda matairi bwana. Sasa ile matairi yana ubora kuliko ile gari yenyewe. Kwa hivyo wewe bosi huna ubora kama mfanyikazi. Mfanyikazi wako ndiye bora kuliko wewe. Akigoma kazi, akikataa kazi, akisusia kazi, akikukataa, basi wewe utarudi nyuma hatua kadhaa. Utakuwa ni mwenye kufanya nini? Utakuwa ni mwenye kuharibikiwa wewe. Na pengine usipate mfano wa huyo ambaye alikuwa yaendesha mambo, wewe kawa enda mbele. Sasa wakuta warudi nyuma biashara yako, duka lako, ofisi yako, kampuni yako, sijui nyumba yako. Wajikuta sasa una dhiki tele na kuna mambo mpaka lazima uingie wewe mwenyewe uyafanye, na wakati ulipata mtu akawa yakufanyia. Nambeba uzito wa jambo lako, wewe wapata pesa nyingi, hapata kidogo, na humkumbuki mwenzako. Humkumbuki mwenzako. Leo hata kama wafanya kazi kwenye kampuni fulani, wewe mshahara wako ni ule ule, hauwezi zidi. Bosi akiwa apata pesa nyingi zaidi, kama nilivyosema, hata apate milioni 40 safari hii apata faida milioni 40. Wewe wakupa kile kile cha kwamba 25,000 kile kile. 40 zote milioni 40 zake yeye. Hapa waona kuna nyumbu ya nyumbua hapa. Kuna ile manake finya nkufinyae. Ushaelewa? Kuna ile tesa watesewa. Ushaelewa? Maana wewe nguvu zako zaisha mpaka umri wako utakwisha, mpaka utafika retire. Umetajirisha mtu, umetajirisha kampuni, umetajirisha ofisi, umetajirisha serikali. Wewe mwenyewe umaskini. Wewe mwenyewe umkia nyuma. Ushaelewa? Umkia nyuma ukwenda mbele kama mfano wa kitwa. Wewe uko nyuma tu mpaka wazikwa vile vile mkia nyuma. Saa nyingine ni hivyo. Sasa hawa wenye mali matajiri wenye kuandika watu kazi maofisini, mabosi, wawajali wafanyikazi wao, wawajali sana na wafikirie namna watakavyowafanyia nini, watakavyowafanyia nini fadhila au kuwatengezea jambo ambalo kama yeye anavyotengezewa jambo lake. Ikiwa mfanyikazi wako afanya mambo mazuri, basi wewe mtengezee mambo mazuri. Pia wewe mkumbuke kwa hilo, useme huyu anshika upande fulani wa kazi yangu yenda vizuri na yaleta faida, basi na mimi nitamuongezea faida, nitamwongeza cheo, nitamwongeza mshahara, nitampa sifa azidi kuwa na nguvu. Lakini ukisipokuwa na mambo kama hayo, hata kama ni tajiri, ole wako, siku moja utajikuta si tajiri tena.
Kuna mambo yafaa watu wafanye. Nyinyi wafanyikazi mnaofanya makazi maofisini, maserikalini, kwa mabosi, mnaofanya mabiashara ya watu, unaandikwa kazi kwenye biashara ya mtu au kazi biashara yako, ni bora ujitengeze na wewe pia siku moja uwe bosi kwa kutumia haya mafuta yanayoitwa Shantale. Tumia haya mafuta yanayoitwa Shantale. Haya mafuta yaitwa money drawing oil, money drawing oil, Shantale, money drawing oil. Haya mafuta yatengeza mtu akawa ni mtu mwenye kupata kama vile ambavyo alipata bosi. Usikae kila siku wewe maskini ya Mungu hupati. Mafuta haya ni muhimu sana, na watangazia nyote, ni muhimu sana unitafute nikupatia haya mafuta. Haya ni mafuta yanayotumika katika kuvuta pesa za majini, marohani au za biashara, ama kuongeza kipato katika kazi zako, ukapendwa na tajiri, ukapewa mshahara mkubwa, au we tajiri ukazidi kufungua riziki zako, biashara yako ikawa kubwa, ikawa yaenda vizuri na pesa zaingia nyingi. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yatumie mafuta haya. Matumizi yake, paka mafuta kila unapotoka kwenda kutafuta riziki, au paka mafuta haya kila unapokwenda kazini, yapake na utawakal kwa Mwenyezi Mungu, inshallah kuwa uwe na manuilio muhimu na kumtegemea Mwenyezi Mungu kuwa upate pesa kwa wingi. Haya ni mafuta ya marohani yanayofungua milango ya pesa. Shantale ni money drawing oil, money drawing oil. Yaangalie vizuri, kila mtu afaa awe na haya mafuta, ajipake vizuri mwilini, hasa sehemu ya uso, ikiwa enda kazini au enda tafuta pesa au ataka pesa za marohani au ataka pesa za biashara au ataka pesa za utajiri, ajipake mafuta haya na anuilie na awe atamtegemea Mungu kuwa kufunguke mambo ya riziki na pesa na utajiri utafunguka. Mafuta mazuri sana haya ambayo yatakufanya wewe ambaye pia ni mfanyikazi siku moja uitwe bosi, na wewe una kampuni yako, uwe na biashara zako, umiliki na wewe kama wenzako wanavyomiliki. Si kila siku wewe wamilikiwa tu. Nitafute kwa ajili ya mafuta haya uyapate, uweze kutumia, utoke kwenye ufukara na umaskini. Wallahi, haya ni mafuta ya money drawing oil ambayo utakuwa umeteza mchezo wa kujikomboa, kujitoa umaskinini, kujitia kwenye utajiri, kujitoa katika hali duni, kujiweka katika hali yenye kujiweza. Inshallah nawapa faida juu ya somo letu la leo, na nyinyi msirudi nyuma. Usirudi nyuma kila siku itwe tu mfanyikazi wa fulani, mfanyikazi wa ofisi fulani, mfanyikazi wa kina fulani. Tafadhali na wewe siku moja usiitwe hivyo, uitwe wewe ndiye bosi wa mfanyikazi fulani au bosi wa wafanyikazi fulani, na wewe ndo wamiliki ofisi fulani. Hili ni jambo la muhimu sana. Waume kwa wake, nitafuteni kwa ajili ya haya mafuta mupate kujikomboa. Hizo adhabu mnazopata saa nyingine ni hatari sana. Mwapata adhabu ambazo saa nyingine mpaka wazeeka wewe, mpaka wafa wewe, wafa katika hali ya kuwa wewe ni mfanyikazi tu wa mtu, wala hakuna siku wewe ulimiliki ukaitwa bosi au ukawa na chako, mpaka ukafikia mahali sasa ukaondoka duniani, waata watu kwenye mateso makubwa. Wewe pia kizazi chako pia kitakuja kuwa wafanyikazi, pia kitakuwa vatumika kama watumwa, watumikia watu kama watumwa. Nitafute mimi Mzimle au Mfalme Kaimu kwa haya mafuta ya Shantale Money Drawing Oil, upate chupa moja ya kujipaka, unuilie mambo yako, inshallah kufunguke pesa kwa wingi, za marohani zifunguke, za biashara zifunguke, za mali zifunguke, za utajiri zifunguke. Haya mafuta ni muhimu sana kwa kila mtu, ni muhimu sana kwa kila mtu, hususan watu ambao daraja zao zatakiwa zifanye nini, zijienue, hali zao zienuke, na maisha yao pia ya up standard, yaje juu kidogo, ushaelewa, ya lift kidogo, yasiwe kila siku wewe ni kiboiboi kifanyikazi fanyikazi, alafu kiajiriwa ajiriwa tu kila siku, alafu wewe waishi kwenye mateso ya kila sampuli, lakini umo tu, utoki, umo tu Na ujitafute, kujikagua, kujitatua, kujitengeza na kujiondoa. Shaelewa? Kuna mambo ukiyafanya katika hii dunia utaondoka kwenye maidhilali, mateso, na vile vile utaondoka kwenye kutumwa na unyonge na mambo mengine kama hayo, na utakuwa wewe ni muweza sasa, wajiweza kwa kila jambo. Vile vile tuingie katika somo letu la leo ambalo tutajifunza jabal la Mzimle la pili, jabali la Mzimle la pili, ambalo jabali hili pia ukipeleka ada zako, ukifanya mambo yako ya kimarohani, utapata haja zako zitatimia. Leo tusome faida ya jabali linaloitwa Mlambuzi. Juzi tulisoma jabali Mlang'ombe, leo tutasoma jabali Mlambuzi. Jabali Mlambuzi hili ni jabali ambalo wewe watakiwa upeleke ada yako ya mikadi sita, ada yako ya mikadi sita pamoja na ubani wa kufukizia wa moto pamoja na riali 44. Riali 44 ni shilingi 44 zile za kung'ara, shilingi zile za kung'ara nyeupe zile upeleke. Tena iwe ni siku ya Jumatatu, isiwe siku nyingine. Ukichukua mikadi yako sita pamoja na riali zako 44 na ubani wa moto ule swafi, ikawa siku ni ya Jumatatu, kisha ukaenda kule Mzimle ukapeleka ada hiyo katika jabali Mlambuzi, inshallah ukiomba mambo haya utafanikiwa kuyapata. Dua njema, ada nzuri, na vile vile manufaa ya kutafuta jambo kwa njia za kiasili au za kidawa. Kwa hivyo katika hili jabali Mlambuzi watu huenda wakaomba maradhi yaondoke. Ni jabali lenye kuondoa maradhi. Ukinuilia, ukipeleka hizi ada hapo mahali, kisha ukisema mimi naomba ugonjwa huu uondoke, basi utaondoka. Maradhi yaliyoshindikana hospitali, yaliyoshindikana kwa walimu na watabibu waganga, ukienda ukinuilia pale, inshallah nanuilia kwa ada hizi mikadi sita, riali 44 za kung'ara na ubani wangu huu, ukienda ukiweka siku ya Jumatatu pale jabali Mlambuzi, inshallah ukanuilia kwa mimi naomba maradhi yaondoke, maradhi ya mtu fulani au maradhi yangu nilionayo yanayonitesa hayasikii dawa hospitali wala hayasikii dawa kwa mganga, basi yaniondokee, yataondoka. Kwa hivyo jabali hili huondoa maradhi, vile vile huondoa uchawi kiwa mfanyiwa, na vile vile huondoa hasadi kiwa unazo, na vile vile huondoa majini wachafu ikiwa pia vile vile unrushiwa au wapata au pengine ulipewa kama zawadi na hukujua. Mara nyingi nakataza watu wasikubali mazawadi ya ovyo ya kupewa bure bure bila sababu, kwa sababu mengine yanayopewa yanaleta zawadi kwako yaletwa na vitu na wewe hujui. Unapopewa ile zawadi, unapoipokea wewe huompokea na jambo lenyewe bila wewe kujua ya kuwa umpewa jambo fulani. Sasa saa nyingine yataka uwe na tahadhari kidogo katika kupewa pewa, usipende sana kile upewacho wewe pokea, hususan usipokee kitu ambacho cha adui yako, mbaya wako. Wajua wazi huyu hanipendi, wajua wazi huyu anichukia, wajua huyu wazi wafurahi mimi nisipopata mafanikio nikiharibikiwa, wajua wazi huyu mtu hapendi mwenzake aende mbele kwa mafanikio. Basi wewe kiwa ushamjua mtu kwa hisia zako, huyu ana tabia kadhaa kadhaa kadhaa, au dasturi yake ana dasturi fulani fulani fulani, ataka yeye tu apate na watu wake alionao, lakini mtu mwingine wa kando asipate au mtu mwingine asifaidike. Ukatae zawadi za watu ambao wawajua kuwa wao waweza wakakupa zawadi, ndani ya zawadi hiyo wakakutilia maradhi ukaugua, wakakutilia uchawi ukaugua, wakakutilia hasadi ukaugua, wakakutilia majini wachafu ukaugua. Sasa watu saa nyingine wamalizwa kwa sababu ya kuwa wao wenyewe watu wataka tu kupewa pewa bure bure, kusaidiwa saidiwa, na vile vile kunini kuona rahisi jambo kama hilo, yeye asifanye kazi, asitafute, apewe tu. Akuwa mimi hataki sikufanya kazi, silali ndaa bana, mimi na brother yangu, mimi na dadangu, mimi na nani wangu, mimi na rafiki yangu, mimi sijui na mke wangu. Saa nyingine wamalizwa kwenye hizo zawadi na wewe hujui, kwa sababu wapenda sana kupewa pewa. Si katika kila kinachopewa huwa kina nia nzuri au ni kizuri. Vingine unavyopewa havina nia nzuri na si vizuri, ndivyo vitakavyokufanya ubaki katika hiyo hali milele daima, ila akhiril umri, mpaka mwisho wa umri wako wewe utakuwa kama ulivyokusudiwa. Hawa watu wengi ambao hawana maendeleo walikusudiwa Na wao wenyewe waliyakubali, waliyapokea kwa mikono miwili yale makusudio. Sasa wakaishi nayo mpaka mwisho wa maisha, up to ending. Mtu yuenda kufa yuwafa hivyo alivyokusudiwa, kuwa hana mafanikio, hana maendeleo, vile vile hana furaha, hana utajiri, yani hakupata duniani, na vile vile yuwadhalilishwa, amewekwa nyuma kama nilivyosema, kama mkia, mpaka yuondoka duniani yeye ni mkia tu. Haya mambo watu wakusudiana, ni makusudi haya. Tena makusudi yenyewe usiyachukulie kwa mtu wa mbali. Waweza kuwa ni mtu wa mbali, yaweza kuwa zaidi ni mtu wa karibu ambaye wewe umemfanya nini? Umeona umemfanyia ikhlasi nia, umesafia nia, ukaona huyu mimi jamaa yangu, huyu ni nani wangu, huyu sijui karibu yangu, damu yangu, huyu sijui nani wangu, ni mume wangu, ni mke wangu. Kumbe ndiye nani? Ndiye ambaye akufanya nini? Akuweka katika hali hiyo ambayo ubakie mpaka pale atakapokuwa Mwenyezi Mungu akutwaa, pia umbakia pale ulipokuwa ukusudiwa. Makusudio yankufikia, maneno ya watu, haja zao na matakwa yao yakufikia. Watu wangapi leo wamfikiwa? Ehe, wamfikiwa. Na hata wale waliofanya wakiambiwa fulani wadhalilika, wasema si mageni hayo kwetu, wala si habari mpya hizo, tafuta habari mpya. Wazijua watu, wazijua kwa sababu walikuwa wao wahusika zaidi na ndio wafanyaji wa hilo jambo. Sasa wasijue nini? Waona watu wanavyofanyana katika ulimwengu, watu wapeana bana magonjwa, watu wapeana nini uchawi, watu wapeana hasadi, watu wapeana majini wachafu katika njia ambazo wewe mwenyewe mwenye kupewa hujui kawapewa. Wewe wakusudia kizuri ukionacho huoni ubaya wake, kisha baadaye kizuri kile kile chenda kufanya nini? Cha kutafuna, kikikula, kikukumaliza, kikukufyonza, kikukunyonya mpaka ukabakia frame, haina chochote tena. Ina faida gani sasa? Hata ukipewa ganda la ndizi, ndizi ishaliwa, eh? Ukawa sasa wewe watafuna ganda, wenzako walikula ndizi. Haya ndio mambo ambayo binadamu usipokuwa alert, usipokuwa mchungaji, usipojielewa pia, yatakiwa ufanywe kama hivi na wale wenye kufanya, na akufanyaye si wa mbali na wewe. Kwa nini umshinde yeye? Wewe uje uwe tajiri, uje uwe mfanyabiashara, uje uwe bosi, uje uwe sijui multimillionaire, yeye awe chini? Haiwezekani, haiwezekani. Watu watalana, watamalizana, utamalizwa shauri yako. Wewe wajifanya nyota yako ang'ara sana, una rohani mkubwa, sijui wa kutafuta akaleta, sijui kabla hujatafuta yuwaleta na mambo mengine mengine, mpaka uwe na hijabu. Ukijua wewe watu wa kitu cha zawadi kwako, mpaka uwe na hijabu. Wewe uwe una fungo ya kufungwa na mabaya, ili yasifanye nini, yasikupate, kwa sababu yule mwenye kuleta ataleta kwa njia ya wema, atakuletea kwa njia nzuri. Angalia saa ingine ukimpelekea mtu kitu zawadi, kisha alafu hakukila au hakukivaa au nini. Kuna watu wana tabia kama hizo. Kiwa mfano ankusudia jambo na alifanyia jambo kile kitu, alafu analeta kwako ili ufanye matumizi. Saa nyingine kama una rohani uko active, rohani wako you are sense, aweza akakwambia kile kitu, akikwambia usitumie hichi, usikitumie, kibaya kwako hichi, kimefanywa mambo mabaya hichi, kina hatari, chatoka kwa mtu mbaya. Sasa ukikataa kukitumia, hata kama mbabako au mamako au ndugu yako au nani wako wa karibu, mumeo, mkeo au mwanayo au nani, yuwa mkali. Kwa nini awe mkali? Kuna shida gani kama wewe unampa mtu kitu hakukitumia? Kwa nini uwe mkali zaidi ya kuwa umwambie nipe kitu changu nikampe mtu mwingine? Kama una nia nzuri utamwambia nipe nikampe mtu mwingine, aonekana wewe hukitaki. Lakini kwa nini wewe mkali wakasirika hakikutumika, kinkataliwa au pengine kinawekwa mahala tu, wakasirika tena walazimisha sasa kitumike? Kwani mimi mpumbavu? Mimi nakununulia alafu wewe, kwani ukininunulia huwa lazima unilishe? Ukinipa lazima ni univishe? Si ushanipa? Kama kweli thawabu ushapata, kama nzuri ushafanya, kwa nini ukasirika kwa kuwa halikufanyika lile ulilokusudia? Yale makusudio ulikuwa unataka kuyafanya hayakuwa, wawa mkali wa sense kama labda halikuwa jambo lako, au kuna kitu kingine kinamjulisha huyu mimi ni mbaya wake. Sasa wamkasirikia kwa sababu nini? Bayana, bayana, umbainikiwa kwa unjulikana ubaya wako, kwa hiyo chako hakitumiki, chajulikana madhara yake. Sasa wakasirika nini? Waja na maasira mapufya, hiyo dalili ya wazi bayana Kwa wewe kukasirika kwako ushajijua, ushajulikana kwa wewe ni muovu, kwa wewe ni mfanyaji wenzako nini, kuwavundia nini mazuri yao, na wewe upate wewe tu, na kisha baadaye wadhalilishe watu kwa kuwafanya wafanyikazi watumwa, na vile vile wewe uwe wenda juu tu kwa manufaa yao, na wazuie wenzako kutopata, wewe wapata. Shaelewa? Wewe ingia katika fungu la wale ambao Mwenyezi Mungu anasema yamnauna almaun, wazuia watu manufaa ili yeye apate yeye, watu wengine wakose. Sasa utaona hapa mahali pabaya, ukimhadithia mtu mambo yako au neema zako au ukimwambia mazuri uliyoyapata au utakayoyapata ni hatari. Kuna watu huwa watangaza safari, safari haijawa, yeye washughulikia safari, anambia kila mtu mimi na safiri, mimi sijui nashughulikia safari, mimi sasa hivi nitaondoka. Waweza ukakaa wewe mpaka ukamea kigutu, waweza ukakaa kama kigingi kinavokaa kinapogotwa katika nini ardhi, hakiondoki hakendi bahali. Kuna watu hapa mpaka leo watamani safari wazitaja tu, wenzao hata hawakuzitaja wala hawakuzitangaza, wako mbali, walisafiri kitambo, hata washika mapesa, hata wanzeeka kwenye mapesa ya wazungu na Waarabu. Yeye maskini ambakia hiyo, mtasafiri, nilipanga nitasafiri, huu mwaka wa 40 mimi sina safari, mpaka yuafa. Sababu gani wewe ulikuwa unawaambia watu ambao ni wabaya wako? Sababu gani zuri lako lilitangaza kwa kila mtu akalijua? Sababu gani watu wakubali tu wewe uende uwashinde urudi na mafanikio, kisha wafanyie watu nini? Jeuri na uonyeshe ulicho nacho. Sasa watu wengine hawapendi nafsi kama hizo. Watu wengine huwa waudhika, watu wengine huwa wachimba, wawalazimisha watu wewe kwenda kuchimba makaburi, shauri yako. Kila neema ina hasad. Shaelewa? Mtume sala salam asema wafauka, Mtume sala salam asema inna dhi kulli ni'matin mahsud, kila zuri lina hasadi, lina wabaya, litaandamwa na wabaya. Shaelewa? Wewe eleza zuri lako, wabaya wasema ngoja sasa. Kuna watu wajua namna ya kwenda kuyazikia makaburini hayo mambo. Kuna watu wajua kuyafinika kwa vifuvu vya nazi mbata, au kwenda kungojea kidaka cha nazi kinachoanguka, saa ile chaanguka ndio kiende kafanywe kazi, kama kilivyoanguka kikaangusha mtu. Hivi vidaka vya mnazi vikianguka vyenyewe bila kuangushwa na mtu vina kazi kwenye hizi kazi za hawa wachawi. Huenda ukamwona mtu ankaa swa kwenye mti wa mnazi, ankaa kwa kando, angoja kidaka ambacho kitaanguka chenyewe kiende kikamwangushe mtu fulani. Kitachukuliwa kile kidaka cha mnazi, yani kile kijidafu kidogo chaanza kumea, ndio chaitwa kidaka. Changojewa kianguke chenyewe, kikianguka chenyewe hakina kazi, kuliko kiangushwa hakina kazi. Kwa mchawi kile kianguka chenyewe akikitwaa, yuenda mtengeza mtu kwa mambo fulani na jambo na madawa fulani, huyo mtu ataanguka tu kama kilivyoanguka hichi kidaka. Sasa kilianguka kutoka juu kaja chini, basi huyo mtu pia naye akawa kama akawa juu, ana cheo cha juu ya mti wa mnazi, pia ataporomoka mpaka chini ya ardhi, mpaka awe fukara, mpaka awe zero, mpaka awe hana mbele hana nyuma. Alifanywa hivyo mpaka akafilisika, mpaka akafutwa kazi. Mtu akifutwa kazi basi kwani hapati kazi nyingine, eh? Hivi hakuna suluhu juu ya hasara? Si mtu akifutwa kazi, kazi zitele, atakwenda kwingine apate. Lakini wamkuta mtu huyu hata kama alifutwa kazi, kila kazi aitafutayo hapati tena kazi, mpaka inazeeka uzeeni, asema mimi sipati kazi, hata nikitafuta kazi wapi? Alikuja bwana mmoja hivi juzi kwangu akanambia, umri wangu sasa hivi miaka 55, kila ninapotafuta kazi mimi sipati kazi tangu ujana wangu mpaka leo. Nilipata kazi tu mara moja katika ujana wangu na ndio kafutwa baada ya miezi kadhaa, ndio mpaka leo mimi sijapata kazi. Nikamhadithia, nikamwambia ulikosana na mtu yoyote katika ujana wako? Kwa sababu hapa mimi ninaangalia katika mambo yangu yasema alkhisamu, kuwa kulikuwa na ugomvi fulani ambao ulifanya wewe. Akanambia hizo miaka hiyo kweli nilikuwa na ugomvi vibaya sana mimi na shangazi langu, na aliniambia shangazi langu mimi nikiandikwa kazi basi yeye atatoka hata katika dini pia. Yaani ikijaliwa mimi katika umri wangu mpate kazi, yeye ataretire katika dini aliyoko, atatoka mpaka dini aingie dini nyingine. Aliniapia. Na huyo shangazi ashakufa, lakini kweli natafuta kazi kila mahali sipati. Nikamwambia ndio hii asema umfanyiwa, shaelewa, umfanyiwa uporomoke kama mfano wa kidaka.
Cha mnazi kikianguka hakirudi. Wewe ulisikia lini kidaka cha mnazi kikitoka juu kikija chini kisha kirudi tena juu au kiregeshe juu kikae? Akitokue kiokote ukirushe, utake kirudi pale kilipoanguka kikakae, kirudi tena pale, akirudi. Na ndio wewe haurudi kazini, haupati tena kazi, tabakia mpaka wendatua kwenye sanda nyeupe. Watu wasema ah, maanake saa ingine kwenye kujaza zile karatasi za kiserikali kwa mtu ankufa, chifu akuuliza alikuwa jina lake nani? Umri wake miaka mingapi? Nini kabila yake, alikufa na ugonjwa gani? Kisha kuna mengine aulizwa pia alikuwa akifanya kazi gani? Awa huyu alikuwa hana kazi, umri wake hana kazi, hana kazi. Waona kama wewe waweza ukafanywa haurudi kazini, kama ambavyo kidaka cha mnazi akirudi juu ya mnazi. Haya, dunia sasa hii ni mpapatiko. Dunia hii yatembea na mambo watu hawayajui. Unkaa tu wewe waona kila kitu ukosefu, kila kitu hakuna neno, Mungu yuko, kila kitu labda kuharibika. Na wakati bana, kuna wakati bana, si wakati wake. Wewe hata maneno hayo ondoa hilo neno wakati, hilo neno la Kihindi liotungiwa sinema zikaitwa jina lake. Angalia wakati uko, lakini ufanywa nini? Ufanywa kidaka cha mnazi, kikwenda ngojewa mahala fulani kianguke, kiokotwe, ndio kifanywe kazi zako, usifanikiwe umri wako, usifanikiwe. Chelewa. Na ikiwa mfano jambo gonjwa fulani umpewa, lisipoe umri wako, ubaki nalo gonjwa hilo. Kama mfano ni maradhi fulani, uwe nao umri wako wote mpaka ufe. Kama mfano ni hasadi, ni sihiri, uchawi. Kama mfano pengine vile vile ni jini mchafu untiwa mwilini asitoke, ubakie naye mpaka ufe, na mambo kama haya. Hasa mimi katika kuwasaidia waja wa Mungu, hizi ada ni muhimu sana, ni muhimu nitafute nikufundishe namna ya kupeleka ada. Ukienda kanuilia mabaya ya kuache, mabaya ya kuache, kama vile ambavyo choo kinavyomwacha mtu. Leo ukienda chooni ukichotama, ukitoa yale mavi, ukishakunya, ukitamba, waondoka msafi, unaatana mwili wako, sehemu ya makalio yako yameatana na nini? Na mavi, hayanuki tena mavi wala hayana mavi. Sasa wewe pia mabaya atakayakuate kama vile choo kinavyomwata mtu. Usiwe wanukanuka maradhi, wanukanuka uchawi, wanukanuka hasadi za watu, wanukanuka majini wachafu, untupiwa kila sampuli. Wewe mtu mmoja wewe unkoroba kila aina ya nafasi ya kukoroba, yaani umfanywa ya kufanywa na kila mtu akufanya wewe tu mtu mmoja. Kwani wewe ni mpira, uko katikati ya uwanja, kila player apigania kufunga goli. Ujioni wewe ni mpira hivyo? Wapigwa wewe tu ili kila mtu aona bora akichika yeye kwenye guu lake akiukandika ndio wafunga goli. Kwa hivyo kila mtu apigania mpira huo. Wewe mtu mmoja wakandikwa na kila mtu. Ukienda kwa upande wa kwenu ulikozaliwa wakandikwa, ukienda upande wa kwenu ulikooa kwa kina mke wakandikwa, ukienda upande wa kazini ulikoandikwa kazi wakandikwa. Kuna watu hata makazini hawana raba, wala si anayempa stress au anayemharibu yeye kwenye kazi ni kwa ni bosi, la, ni wafanyikazi wenzake. Ushaelewa? Ni watu wafanyikazi wenzako. Pale unapofanya kazi pale kuna watu saa nyingine wako ni ya kijicho, wako ni ya wivu, wako ni ya hasad. Sasa wao wasema huu mshahara nitakaopata miezi 6 nitamfanyia huyu kazi aondoke hapa mahali. Yaani kuna mfanyikazi aweza tumia mshahara wake wa mwaka mzima kumuondoa mwenzake kazini. Yeye asinunue cha maana kuvaa, wala asikae nyumba nzuri, wala asile kizuri, lakini mshahara wake wote ahakikishe kuwa amemmaliza mwenzake, hayuko kazini tena, au amemtia nini katika chuki na mwajiri bosi wao. Sasa aliwaajiri hasa bosi hataki hata kumuona sura zake, hataki kumuona hata sura zake, yuadhalilishwa tu akinyongeshwa, wenzake wapata vyeo, wenzake wapata mishahara, yeye pale pale maka haonekani bwana, kama ambaye yuko kwenye kiza cha usiku. Wala mtana pia uko yuko kazini mtana, lakini yeye kwake mtana bosi amuonea usiku, hamuonei mtana, hamuoni sura zake, wala hafikiri kumfanyia lolote la maana. Na siku atakapofikiria bosi kufanya zuri kwa mtu huyu, basi ndio siku bosi atakapoumwa, au ndio siku bosi atakapoata kazi, au ndio siku bosi naye atakufa. Haya, zuri ilikuwa laje. Kuna bwana mmoja alikuwa ananiambia, bosi wangu nilikuwa mpanga bwana, mwezi ujao anipe cheo, na tena cheo hicho kikubwa, watoto wake hawanipendi. Ya mpanga kwa sababu niona mimi ni mtumishi bora kwake na namsaidia sana maisha yake ya ofisi ikainuka, sasa kwa tajiri mkubwa, sasa anipangia kunipa cheo bwana.
Sasa mwezi jana alikuwa anuilia mwezi ujao atanipa cheo. Sasa ule mwezi ambao bosi anuilia nitampandisha cheo nimfanye fulani, basi haukufika, ila yule bosi alikuwa ashakufa, ashakufa yule bosi mwenye kumpa yeye cheo. Alafu wale watoto wa bosi wakamwambia, hakuna cheo chochote utakachokupa wewe. Baba yetu alikuwa atakupa cheo, labda alikuwa hakuoni, alikuwa kiziwi, alikuwa chongo, alikuwa bubwi, alikuwa hajielewi, ndo akupe wewe cheo. Sisi twajielewa vizuri na hatukupi cheo chochote, na kama ingekuwa hatuhofii haki zako za kimsingi, pia hii kazi tungekufuta, lakini tunajua utatupeleka nini kwenye vyama vya ushirika vya wafanyikazi. Fanya kazi tu, utakachopata ni hicho chako, lakini hatukupi cheo, hatukupi mshahara. Akawa yule bwana maskini asikia unyonge, kwa nini yule bosi kufa mwezi mmoja kabla ya kumpa yeye cheo? Ingekuwa amempa cheo, ingekuwa yeye ni mkubwa, hata wale watoto wake wangekuwa wadogo, yeye bosi, yeye ambaye alikuwa na bosi kila saa angekuwa na cheo kizuri, angekuwa mmiliki uwezo wa fulani wa ile ofisi ambao ingekuwa wale watoto hawangeweza kumfanya nini, kumzuilia manufaa yale ya kupata yeye kama alivyokuwa baba yao anamkusudia kumpa. Sasa mambo mengine yaweza kuwa le kesho wapata ndio leo yuafa. Ha? Yule akupae ambaye kesho ndo atakupa hilo jambo yuafa leo, utalipata lini kesho? Hapa kuna mambo ambayo saa nyingine huwa yafanywa ni visirani, ni mambo ambayo yafanywa ni hatari, ni uchawi, ni mambo ambayo pia saa nyingine yala nini, yala nafsi ya mtu. Wewe siku wapata ndio siku wafa. Sasa utatumia vipi eh? Yuko bwana mmoja pia alikuwa siku yake endapewa cheo ofisini, antangazwa haswa, lakini kwa tangazwa maiti watu hawajui kama kufa. Kule ofisini serikalini kwa tangazwa jina lake na cheo chake, hawajui kama nyumbani kuna msiba ankufa yule anayetangazwa. Baada ya masaa fulani ndio kaja jamaa yake akasema, basi ninakuja kusema kuwa mzee amefariki, haya tupata msiba. Wale sasa tena tunamtaja jina lake kwa zawadi hii, cheo hichi na certificate hii yake, kuanzia leo atapata promotion na cheo. Kufa na promotion bwana, anayata nyuma, yani anakwenda akhera, promotion anayata duniani kwa siku moja, kwa siku moja. Hii ni hatari. Saa nyingine kama wewe hujui kama dunia enda vipi, basi dunia enda hivyo nilivyokueleza mimi MZIMLE au Mfalme Kaimu. Nitafute mimi, uhakikishe una ngao ya kutosha, una kinga cha kutosha, na vile vile una fungo ya kutosha, lisiwe kheri laja kisha shari la ondoa kheri. Sio hivyo kabisa. Jaliwa uwe ni kheri, ni kheri yako ila yaumil kiyama. Uipate kheri hiyo ikudumishe duniani na kesho kiyama. Faida iko, manufaa yako, na vile vile usije ukaona mtu apate kesho afe leo ni jambo la Mungu. We, he. Wacheni kumsingizia Mungu, kila muuaji mkubwa ni Mungu. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu anaweka nafsi, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anaweka malaika aitwa Israeli, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anaweka utungu wa kifo sakaratul mauti, basi ndio mamsingizia kila jambo, kila kifacho yeye. Ushaelewa? Hata bwana mmoja siku moja alisema, mimi sikubali kumwamini Mungu tena kwa sababu sinaambiwa yeye watoa roho watu. Mungu hasidi. Na usikii kwenye hizi medias watu wanavyomtukana Mungu, we huzisikii hizi medias wanavyomkataa kwa kila jambo lake, na kwa kuwa hawamuoni hawamjui, kwa hivyo hakuna. Na hata aitwe Mungu aitwe na wengine si wao. Lakini kama ni Mungu mzuri kweli, mbona antengeza kisha ondoa aharibu? Mbona ameumba kisha yuaua? Eh? Kwa nini yuhyi wa yumitu? Amtoe binadamu amlete akiwa mtu kisha amuondoe akiwa maiti. Kama ni mzuri kweli huyo Mungu, mbona yuauaua? Shaelewa? Sasa maneno kama haya yampakiziwa, yampewa jina la Mungu na yaonekana kwa afanyeni Mungu tu, hakuna mwingine. Kwa hivyo ndo watu wakawa sasa waweza sema nini? Hawana itikadi ya kumwamini Mungu kabisa kuwa yuko. Ushaelewa? Mpaka kufika mahali pengine watu wakaweka roho zao tu ni automatic. Tulikuja kiautomatic, tutaondoka kiautomatic. Hakuna Mungu, hakuna nini, hakuna dini ya Mungu. Sasa watu wazikadhibisha Mpaka dini kuwa hakuna ule mfumo uliotengeza nini mtu kumjua Mungu hakuna tena, ni watu walifanya mifumo yao, na hakuna alifanya mfumo wake katika Uislamu. Hakuna alifanya mfumo wake, hakuna aliyezua katika dini akaitengeza dini, hakuna, isipokuwa kama nkuzua uzua tabia zako tu, na tabia zako hazihusishwi kabisa na Uislamu wala na sabili. Ushaelewa barabara ya Mungu. Hakuna kitu kwa kuwa mtu afanye jambo fulani basi wewe utakuwa wamkata Mungu kwa sababu ya kile kitu cha yule mtu. Yule ni mtu na kitu chake, hakihusiani kabisa na ule uumbaji wa Mungu pamoja na ile haki iliyoko kwenye uumbaji wake Mungu. Kuhusu kuumbwa Mungu, muumbaji yuko, na kuhusu dini yake ni haki yako wazi kwenye macho ya kila mtu. Hata kipofu ambaye haoni macho yake yamuona Mungu. Wateni kusema hakuna dini, wateni kutukana dini za Mungu, wateni kumtia Mungu kwenye malawama ya tabia za kibinadamu, kuwa Mungu ndo auaye, Mungu huyu mbona kama yeye ni mkweli, mbona amfanya hivi? Wateni, I'm warning you. Tahadharini kwa neno langu la world warning, na tahadharisha ulimwengu na walimwengu. Mengine wanaoyafanya ni kwa hawa wana kauli tu, kule kwa wazungumza sana, kisha wapo sifa na vyombo vya habari, ndio tukuhoji, ndio tukupe nafasi ujieleze, kisha iwaeleza kufuru zake pale tungu zima aliyosema chini chini, au aliyosema kwa watu wadogo, au anasema kwa watu wakubwa, au anasema wazi yaweze kusikizwa na masikio ya watu wengi duniani. Kisha ajigamba yeye ni hodari wa kukashifu na ni hodari wa kukataa na ni hodari wa kuwa amshinda Mungu akili, hata kama hakuna Mungu yeye ndiye Mungu. Sasa hizi ni stages, ni hatua zitafika mahali mtu atasema Mungu mimi, niiteni Mungu, msiwaite mnaowajua Mungu kuwa ni Mungu. Na Mungu hata haitwi kwa kuwa watu wanaowajua Mungu ni Mungu. Mungu ni mmoja tu, hakuna Mungu wawili. Shaelewa? Aliumba viumbe vyote ni mmoja. Yapaswa tumfanye nini? Tumkhalisie, tumtakasie na tumkubali, tumwabudu. Shaelewa? Kwa viumbe vyote vilivyoko ardhini, vyote. Maadamu wetu wa binadamu, una Mungu wako aliyekuleta na Mungu wako ambaye atakuita, si atakuondoa. Shaelewa? Atakuita. Mungu kutukua roho za watu zikirudi kwake yuwaziita, si kwa yuwazifanya uhasidi, yuwaziondoa, la, yuwaziita kwa sababu anzipa nafasi ya kunini? Zimwabudu. Sasa yuenda taka kunini? Yuenda taka judgment. Yuenda taka malipo ya ibada zake, mazuri kwa mazuri, mabaya kwa mabaya. Ana sifa Mwenyezi Mungu kubwa kubwa. Mbali ya kuwa yeye ni muumbaji akaviumba viumbe vyote, pia yeye ni mtengezaji wa mambo ya viumbe wote. Mambo mengine au hata dawa ukitumia hizi waambiwa nuilia na unini utawakal. Chelewa, umtegemee Mungu. Nuilia dawa hii kisha umtegemee Mungu kuwatewezesha dawa hii itakuwezesha ufikie malengo yako, kama nkupoa, kama kupata mali, utajiri, kama nkufikia hali zako zikafunguka, namna kama hiyo. Shaelewa? Na watu washapitia hayo. Leo wengine wankufa ya hata mali, mamali tungu nzima. Mtu ankufa anzaliwa maskini, ankufa na utajiri, anauata utajiri duniani ambao hauna hisabu, hata wenye kuhesabu pia hawashindwa na hesabu zake. Mara nyingine hata waambiwa hawana mtu, upelekwe kwa serikali ufanywe miradi ya serikali. Haya ni mambo ambayo ukitaka Mwenyezi Mungu akupe atakupa, lakini jitetee, jitengeze, jisafishe. Kwa hivyo mimi naomba watu waelewe jambo kama hili inshallah, na wasifanye nini? Wasifanye wakaona kuwa pengine kudharau dharau mambo, pengine ndio utabakia siku moja uone nyota ing'ara. Wewe ukitaka nyota yako ing'are, usidharau mambo, endelea kuyafanya mambo yale unaoambiwa na kipindi hichi cha Sauti ya Mzimle. Nimekufunza kwa somo la leo, nitafute upate haya mafuta ya Shantale Money Drawing Oil. Haya mafuta mazuri yavuta pesa, yavuta mali, yavuta utajiri, yavuta biashara, yavuta hali za watu zikatoka chini zikaja juu kama wengine. Kwa nini wewe huwezi jitafutia mafuta kama haya ya dawa, ikawa paka usoni, ukiingia kazini, ukienda kazini au ukitafuta jambo ukalipata na ukaja ukawa mwingine? Watu walipaka mafuta haya Na mengine yaliyotangulia. Watu usione wampata, wali wenda mbio kuyafanya nini, kuyatafuta, kuyafanya nini, kuyavuta mambo. Sasa mafuta haya yavuta ada hizi ninazokuambia leo katika somo letu la leo la Jabali Mlambuzi. Jabali Mlambuzi ukifanya waondokewa na mabaya yako. Ikiwa maradhi yataondoka, ikiwa ni uchawi utaondoka, ni hasad itaondoka, majini wachafu yataondoka. Lakini kanuilie kwa ada hii siku ya Jumatatu kama nilivyosema, mikadi 6, riali 44 za kigeni au za kienyeji za kinchi, na ubani swafi namba 1 wa moto. Watukua hizi ada wapeleka pale kwenye ile Jabali Mlambuzi, wanuilia haya mambo yaniate kama vile inavyoata usiku asubuhi ikaingia. Wewe uone kuwa usiku ishika asubuhi. Usiku ikija yaja na giza na yaja kulaza watu, lakini ikiwata usiku, ikiwata mchana asubuhi, asubuhi ikipambauka waingia nini? Watu wafunguka mato, na vile vile watu waingia kwenye mashughuli, wafanya mashughuli mchana kutwa na waenda mbio kupata watakayoyatafuta kuyapata. Sasa ule usiku ulikuwa unzuia mambo, lakini mchana ulipoingia usiku ulipouata mchana ukaingia, haukuuzuia tena, mambo yakawa mengine. Wenye kupata wakapata, wenye kufaidika wakafaidika, wenye kuwa nacho wakawa nacho, sababu mchana ule walitafuta, walikaa wakenda mbio, na vile vile wakafaidika na mwangaza wa mchana. Giza la usiku hakuna atafutaye, wachache wanaopata katika giza la usiku kwa bahati hiyo. Saa nyingine upate hayo mapanga usiku huo na mengine na mengine. Utaona kuna faida sana katika upataji wa kuwa wewe lazima ujishughulikie mambo yako na ujitengeze na uje uwe mtu ambaye wang'ara kama inavyong'ara mafuta kwenye uso wako, naye ung'arie bahati yako na zing'are bahati zako na ung'are akiba zako na vile vile ung'are katika mambo ya mapato, pesa, vyeo, utajiri, kazi. Hasa wale watu ambao maskini ya Mungu huna kazi miaka, au una kazi lakini ukafutwa hupati tena kazi, au wataka kazi yako ulionao ienuke iwe kazi kubwa ifunguke, ni bora upate haya mafuta ya dawa ya Shantale ambayo yana faida kubwa sana ndani yake. Ni money drawing oil ambayo huwa mara nyingi sana yananufaisha watu, baadhi wengi sana wanufaika katika mafuta haya, watu wengi sana. Ila wewe nitafute kwa njia hii upate faida na wewe ya kufikia mafuta haya, upate faida na wewe utoke kwenye hiyo zohali, utoke kwenye hiyo zohali, utoke kwenye huo ufukara, umaskini, na utoke kwenye nini ya usri, uzito wa mambo, mambo yako mazito kushinda nini container la poti mpaka libebwe na crane. Na wewe pia mambo yako yanketi kama yako juu ya crane ya mazito haiendi. Wenzako wanyokewa usiku na asubuhi, wenzako wapata usiku na asubuhi, wenzako wafaidika usiku na asubuhi, wewe uko hapo tu, hapo hapo tu, mbalance, untulia, unkaa, huna moja la faida ambalo la kunyokea. Basi wewe ukijitatua utatatuka, ukitaka kupata utapata, kama hutaki utabakia. Shaelewa, utabakia kama wataka kuwa katika hicho kimbata au hicho cha mnazi kilichoanguka kidaka, utabakia kwenye kidaka chako. Lakini wewe lazima ujitanasue, ujisaidie, ujitoe, ujikomboe pale uliko katika hali, mwana mimi siko kama watu wengine, kwani mimi sikuzaliwa? Hii kuzaliwa ndia moja, sote tukuja kwa ndia hiyo, lakini kupata, mbona mwingine apate mimi sipate? Kuna walakin, kuna jambo hapa mimi lazima linizuia na mimi tuzaliwa kama wale walivyozaliwa wengine. Hili ndio watakaotanya nini? Uzinduke. Ushaelewa? Ujikomboe, ujitatue, ujishughulikie na wewe ngaa siku moja uitwe fulani wa fulani. Ikamba ile kampuni ya fulani, hizi gari za mtu fulani, yale maduka zile, sijui maduka manne yote yale mabuchari ya mtu fulani, sijui mtu fulani ndiye tajiri fulani. Pia ya kusaidia katika kuwa wewe utaweza kujisaidia mwenyewe na kupata manufaa na kizazi chako, na utawaata watoto baadaye wako katika hali nzuri, si hali mbaya kama hivi sasa. Watoto wengine wako katika hali mbaya kwa makosa ya wazazi wao.
Kwa makosa ya wazazi wao, si ya Mungu, si Mungu aliwatia kwenye kosa ya wazazi wao. Mpaka kufikia hapo, mpenzi vyangu wa sauti hii ya MZIMLE, sina budi kuwashukuru nyote kwa kuweza kushiriki kwenye kusikiza na kuwatizama kipindi chetu hichi cha Sauti ya MZIMLE, kipindi mnachokipenda kinachowapenda, kipindi chenye mafunzo na elimu na manufaa kwa watu wazima na kwa vijana na watoto. Na vile vile sina budi kuishukuru Station TV ya MZIMLE, Program Manager Khadija Abdallah, Chief Engineer Sofia Ali Ahmed, Director Zainab Yusuf Othman, Managing Director Evans Absolo Juma, mtayarishaji wa mavazi yangu Mwana Hamisi Muhammad Guyo. Kwa kusema tutakutana kipindi kijacho inshallah usiku, Mungu akitujalia, kwa mazuri zaidi. Karibuni na wapenda nyote.